Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Sini wasaa mwingine tena tuko na superstar ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana, anaitwa Mwene. Naona na yeye kahudhuria kwenye party ya Tin White. Mambo vipi?
Safi.
Mzima kabisa. Naona umejaa.
Mimi na
Eh? Hatari.
kweli.
Unataka kuniambie mna ukaribu na wewe na Tin White, mna ukaribu mpaka wewe kuja kwenye party yake?
Tini ni mshikaji wangu kabla hajawa Tini. Kipindi hicho anaitwa Baba P. Baba Pilika mshikaji wangu nini. Baada ya miezi iliyoisha nyuma, Tini alinipigia simu, oya, mwezi wa 9 birthday yangu, atupigie tuko mimi na Shaboko. Mi birthday yangu nini, nikamwambia safi. Baada ya kwenda iye mpaka ilifika mwezi wa 9, mi niko na shuti, niko Kazamoyo na series ya Azamu ya Dr. Cheni, ndio Kazamoyo Street. Chen, nani Tini akanipigia simu, Mama Pilika, mimi napenda kumtania Baba Pilika, ananiambia wewe Mama Pilika wewe, kwa sababu mke wa Tini mimi rafiki yangu,
Ni mashosti
tunakaa wote Tabata, yeye anakaa juu, mimi nakaa chini. Mama Pilika nikamwambia basi hiyo yeye, nikamwambia sawa, mimi nitakuja kwa namna moja ama nyingine.
kabisa.
Basi mimi nikawa na shuti nini ya Shaboko akanipigia simu leo, mdogo wangu, leo birthday ya Tini. Alafu mimi mwenyewe nimeitwa kwenye kuna series nimeitwa naenda kushoot, alafu na shoot scene za usiku. Nikamwambia mkubwa, mimi mwenyewe na shoot usiku, na shoot na mzee Muogo, ila nikimaliza mapema nitakuja.
Nakwenda
Sasa nimeshuti ilifika saa 4, Tia nipigia simu, we mwene uko wapi? Nikamwambia mimi niko bado Mwananyamala na shuti, ila na sini ya mwisho namalizia na Muogo Mchungu. Akaniambia mwene, dada yangu aitwa, kuna demu anaitwa Jackie, Madam Simba, Jackie Madam Simba. Akaniambia mdogo wangu, mimi niko kwa Jonijo hapa, kama wewe uendi niambie, kama mimi naenda, kwa sababu Tini mimi mshikaji wangu.
kabisa, jambo zuri. Na hapo hapo nataka nikuulize hivi, wewe kwako wewe binafsi, hivi Tini na Mkojani, yupi unasema ni the best kwako? Ni yupi mmoja tu kati ya hao?
The best Tini na Mkojani.
Mmoja tu ukiambiwa uchague, unatakiwa muokoe mmoja, wanazama baki mmoja.
No, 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 no. Mkojani meneja wangu. The best. Tini the best. Alafu mimi katika komplea yao, akiwa Tini, akiwa Mkojani, akiwa Lingo Macintosh, inakuwa complete fulani hivi ambayo ziko amazing, yani inapendeza. Kwa sababu Mkojani fundi, Tini White fundi, Lingo fundi.
Kabisa
Kwa hiyo mimi napenda zile komplea zile wakiwa pamoja, uoga napenda.
kabisa. Wewe sasa hivi unafanya vizuri, ni kama unakuja kuchukua nafasi ya Shaboko. Unataka uamini kwenye hilo kwamba wanavyozungumza watu kwamba unakuja kuchukua ile nafasi ni kweli au?
Hapana. Watu wakisema mimi nachukua nafasi ya Shaboko ni kitu vitu tofauti. Mimi naongea Kimakonde, Kimwela, sio Kimakonde, Kimwela. Mixa kiao. Shaboko ni pacha wangu, ndugu yangu, rafiki yangu. Yaani yeye na mimi ni vitu tofauti. Kwa hiyo mimi mwenyewe napenda vile anavyoshoot mimi ya Shaboko role model wangu.
Amekuinspire wewe kuwepo
Kipindi hicho mimi naanza sanaa, Shaboko namuona Kaole. Namuona hivi, yani udada. Hivyo kipindi hicho mimi mwalimu wangu anaitwa Kevin. Mume wake Nikita. Kevin yule wa Kaole, Kevin. Kanikuta kundi la dadangu anaitwa Mama Rukia. Kevin akanichukua, Mama Rukia mamangu, huyu mbona kwani usiigize Kimakonde? Nikamwambia mimi nitaweza kweli kuigiza Kimakonde na kuplay part yangu? Akaniambia unaweza. Wakaniingiza kwenye ile project, ila nikaweza na nikapenda.
Kabisa.
Kwa hiyo mama Nikita, mama Nikita, saluti.
Nampa saluti.
Baba yangu Kevi, baba dadi,
Heshima sana. Hapo hapo umesema wewe ni kama lafudhi ya Kimakonde ndio imekuintroduce kwenye game na unafanya vizuri actually.
bibi, mama Harmonize.
Nataka kujua Harmonize ni Makonde na ametokea kule na anaibeba anawabeba wa Makonde wote kwa ujumla, anawawakilisha vizuri. Nataka nijue wewe ni shabiki wa Harmonize ama wa Diamond? Nataka nijue ni nyimbo zipi unazozipendelea.
Mimi
Wewe mwenyewe binafsi.
ni shabiki wa muziki mzuri, nampenda. Yani mimi mwenyewe kuna siku Amo kama Amo anamuappreciate Diamond kwa sababu kamtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, ila mimi mwenyewe namuappreciate Harmonize bro, anawakilisha nyumbani, alafu sio mbaguzi. Yaani akiamua kuandaa kitu cha kusini lazima sisi dada zake atuweke. Kwa mimi nampenda Harmonize, nampenda Mondi, ila mimi shabiki wa Kiba.
Hiyo nimeikubali. Wewe Alikiba.
Mimi Wanjala, mimi rafiki yangu Wanjala, Shida Wanjala. Kuna siku mume wake Wanjala nimefika kwao wakaanza kubishana mambo ya nani, Alikiba ajui mume wake Wanjala baba Shani Ibra. Nikamwambia oya babu, Harmonize anajua, tukabishana masaa hayo.
Mawili.
Rashida akatoka ndani, mwene lala, kama una usingizi ondoka kwako Tabata. Baba Shani akaniambia oya, Harmonize anajua. Mume wake Rashida akaniambia Harmonize anajua. Nikamwambia oya babu Kiba,
Hapa kuna ngoma tatu. Kuna Shuu ya Diamond anasema ni ngoma kubwa duniani. Kuna Single Again ya Harmonize na kuna I mean Sumu ya Alikiba. Nataka wewe uniambie kwenye hizo ngoma tatu, ipi ngoma bora kwako?
I mean soon. Kiba kama Kiba.
Sumu kali.
Nampenda Kiba, nashinda kujizuia.
Wewe.
Nampenda Harmonize bro, lakini kwa Alikiba, mimi Alikiba hata aimbe nyimbo kuhusiana na yai, kuhusiana na ua, nampenda Alikiba.
Lakini kwa Alikiba bado.
Lil kuanzia kipindi hicho nampenda Alikiba.
Mahusiano gani ya Alikiba ambayo yalikufurahisha na ulitamani yaendelee kuwepo lakini labda yalikufa kwa sababu
Alikiba mimi nampenda tangia nimba najua unanipenda penda ila unanianda, yeye na Queen Darleen. Nilianza kumpenda pale Alikiba tangia hizo, hakuna no Harmonize, no Mondi. Mimi nampendaga Alikiba tangia miaka ya mimi Alikiba. Hata ukiniamsha mimi kwenye madada wanaweza kukaa hivi wakamwongelea Alikiba. Nikatulia, nikavumilia, nikavumilia. Mwisho wa siku wakanikuta nimetutumuka, nimeingilia kati. Mimi si msanii, nimekati. Nikamwambia wewe Alikiba ni msanii, Alikiba msanii mzuri. Afu baadaye nikishuka hopu nikapaya nikafika nyumbani. Kwa nini nimeamua kuongea vile kwenye umati wa watu? Yaani Alikiba amenijaa.
Amekujaa.
Mimi ni mshabiki, ukiongelea mimi napenda, mimi mwenzio nyimbo anazoimba, lakini mimi napenda hip hop. Mimi msanii wangu ambaye mimi napenda miziki ya kuchana. Achana hizo habari, napenda miziki ya kuchana.
Ambayo pia ulikuwa na uwezo wa kuchana kipindi uko shule au umependa tu?
Mimi nisha kuandikiwa story na mshikaji wangu ya kuchana.
Ya kuchana hiyo. Tupe kidogo hivi, mnaonaje mashabiki?
Sijawahi kuimba, aliniandikia story.
Lakini
Mshikaji wangu alikuwa yuko Morogoro anaitwa Jomeka.
Jomeka, yes.
Jomeka akaniandikia bonge la story la kuchana, yani mistari amazing.
Tupe kidogo ya.
Yani sikuishika. Yani kipindi kile Jomeka ananitumia mistari, nikawa naishika toka tuende studio ile ya comedy comedy. Baadaye ikaja ikafutika nini, nikamasi nini, nikasema nikampigia Jomeka, Jomeka mimi sijui, akaniambia wewe mbwa wewe, utajua mwenye mbwa wewe. Mimi napenda muziki ya hip hop, japokuwa nawapenda watoto, mimi napenda
Ni msanii gani wa hip hop sasa hivi unamkubali kati ya Young Killer wawili hao, Young Killer na I mean Young Lunya?
Lunya, Lunya, Lunya roho yangu kuliko watu wote wa hip hop. Yankila, nampenda kwa sababu hivyo. Lakini nampenda Lunya. Lunya na mistari fulani hivi. Mimi mwenzio kuna dada siku moja ananiimbia taarabu, anaimba taarabu zake nini nini. Nikasikiza nyimbo za Lunya, nikaeka Bluetooth kwenye redio yangu kwangu, nikaweka nyimbo za Lunya. Lunya na nyimbo fulani hivi za majungu.
Tamba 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 kwenu huku kwetu huwezi kutamba zile.
Lunya. Lunya na kukubali mwanangu, na kukubali mpaka kuna siku moja tuko tunashuti jua kali, tuko shamba. Kuna mtu akanaongea hii, nikasema hivi, oya mi siongei taarabu. Mimi natia nyimbo za Lunya, Young Lunya.
Utawajibu.
Nyimbo za Lunya sijui nini na nini, Lunya. This is amazing. Nakupenda sana Young Lunya.
Mimi nimefurahi sana na interview na wewe na nadhani ni kati ya interview nzuri pia. Napenda uambie mashabiki zako neno la mwisho tumalize.
Mashabiki zangu mimi nawapenda, msisahau kuangalia series zetu. Kuna Jua Kali, DSTV, Maisha Magic Bongo. Pia usisahau kuangalia Azam TV saa 1 kamili kila Ijumaa kuangalia Mtaa wa Kazamoyo. Mimi nawapenda, nawapenda sana sana ndugu zangu, kwa sababu nyinyi mnanipenda na mimi nawapenda pia.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Mungu akubariki.
Asante, asante bro.
Asante sana. Yes, sir.